Anaitwa Sunwoo. Wamekuwa marafiki zaidi ya miaka 10 hadi sasa. Leo Sohee akamwomba Sunwoo ampige picha. Mara nyingi Sunwoo amekuwa akikataa, lakini leo ikabidi akubali. Lakini sasa wakati anampiga picha, tabasamu la mrembo Sohee lilimfanya mwamba Sunwoo asikwepeshe macho. Sasa kumba Sunwoo anampendaga Sohee tokea zamani, lakini hajawahi mwambia, kwani anahofia kama akimwambia anaweza hata kupoteza nafasi ya kuwa rafiki yake. Basi akawa anamchukua picha huku moyoni kabeba siri kubwa ya kumpenda Sohee. Sasa leo Sohee akaitwa na mkuu wake wa kitengo, akaambiwa kuna wimbo mkali wa mapenzi unatakiwa kuandaliwa. Sasa kuna mistari ya maumivu ya mapenzi unatakiwa kuiandika ambayo ina hisia za kweli. Basi Sohee akachoka. Yeye katika maisha yake hajawahi kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi, hivyo hajui sasa mapenzi yanaumaje umaje. Basi akamfuata rafiki yake wa ukweli Sunwoo, akamweleza kuwa bosi wangu kanipa kazi ya kuandika shairi la mapenzi ambalo lina mistari ya maumivu. Sasa kumbuka, Sunwoo naye ana maumivu ya mapenzi, kwani miaka yote hii yupo na binti lakini hajamweleza hisia zake. Basi Sohee akamwambia, unaonaje uje uishi kwangu kama wiki 2 ili unipe idea ya mistari? Lakini Sunwoo akakataa, akahofia huenda Sohee atagundua siri yake kuwa anampenda. Pia anaogopa kuwa karibu na Sohee kunaweza fanya awe karibu naye sana na akaonyesha hisia zake. Basi baadaye Sunwoo akamsindikiza Sohee hadi nyumbani, kisha akamwaga na Sohee akaingia ndani. Sasa Sunwoo anaporudi, mara akapokea message inayosema, kaka, mpenzi wangu kafika geto leo, naomba tutafute sehemu nyingine kwa siku 2-3. Sunwoo akachoka, kumbe anaishi chumba kimoja na rafiki yake. Sasa anatakiwa atafute pa kulala. Basi Sunwoo hakuwa na namna, akaelekea studio kulala kwa siku hiyo. Basi akawa anaangalia picha za Sohee, hakika ameumbwa akaumbika. Basi kesha mapema asubuhi, Sohee anapofungua mlango akakutana na Sunwoo. Sunwoo akaamua tu kwenda kuishi nyumbani kwa Sohee, na si Sohee akabaki ameduaa akishangaa, kwani Sunwoo mwenyewe ndiyo aliyokataa kuja mara ya kwanza. Basi Sunwoo akaingia ndani na akaanza vurugu, yaani akaanza kufanya kama nyumba ni yake, na nyumba ilikuwa hovyo hovyo. Basi Sunwoo akaanza kupanga vitu na nyumba ikakaa vizuri, kisha baadaye wakawa wanapika chakula pale wakionjeshana kama wapenzi vile, lakini unaambiwa ni urafiki tu upo hapa. Kisha baadaye wakasogea mezani kupata chakula ambacho kimeandaliwa na Sunwoo. Sasa Sohee akapiga kijiko kimoja, mama we, akatoka na kimbia, kisha akachukua wine ili wapoze na koo pia. Baadaye usiku Sohee alikuwa hoi, kalala chini kwani alilewa sana, akawa anasema nahisi baridi, nahisi baridi. Basi Sunwoo akamfunika na blanket, kisha naye akajilaza pembeni kando yake, lakini ile kumwangalia mtoto usoni, mashallah, Sohee ni mrembo kupindukia. Basi akabaki anamtazama, asitamani kuacha kumwangalia jinsi alivyo mrembo. Sasa Sohee akawa anajigeuza, akasogea na kujilaza kifuani kwa Sunwoo. Sasa wakawa closer. Sunwoo kumwangalia usoni akazidi kumwona Sohee ni mrembo kama malaika. Basi polepole akawa anataka kumsogeza Sohee pembeni, lakini we, pombe ilikolea kwa mtoto wa kike, ndo kwanza akamkumbatia vizuri kabisa. Basi Sunwoo akaona it's okay, ngoja nimwache alale hapa hapa, kwani hata naye anampenda, hivyo akawa na furaha sana. Basi usiku ukapita na sasa ni asubuhi, lakini Sunwoo usiku kucha alibaki akimtazama Sohee jinsi alivyo mrembo, akitaka kugusa hata uso wake, lakini alisita, kwani hataki kuonyesha hisia zake, maana anahisi Sohee anaweza mkataa na urafiki wao ukafa moja kwa moja. Baada ya muda kidogo, Sohee naye akawa anaamka. Sasa ile kuangalia akakuta kajilaza pembeni kwa Sunwoo. Waliganda kwa muda wakiangaliana, kisha haraka Sohee akageukia upande wa pili kwa aibu, kisha ukimya ukatawala pale ndani. Lakini baada ya dakika chache Sohee akaanzisha mazungumzo, kisha wote wakaamka na kwenda kujiweka sawa. Sasa hali ya leo imefanya waanze kuoneana aibu, wakawa wanaogopa hata kuangaliana usoni. Kisha baada ya kupata chai kama kawaida, Sohee akaanza kazi yake ya kuandika shairi. Basi Sunwoo akamwandalia baadhi ya vitu vya kula na kumletea, kisha akaketi pembeni. Sohee akamvalisha headphone na kumwambia, angalia, hii ni vesi ya shairi nililoandika. Sunwoo baada ya kusikiliza akatoa vazo naye kuwa ni kweli ni nzuri na ina hisia, lakini naona hisia hazijakolea sana kiasi cha kumfanya mtu afeel. Mfano, unapomgusa mtu na kidole lazima ahisi. Basi Sohee kusikia hivyo Akajaribu, akausogeza mkono wake na kugusa mkono wa Sunwoo. Sunwoo akashtuka, kisha Sohee akamshika mkono kabisa na kumwambia, ukimpenda mtu mwambie, usibaki na siri moyoni mwenyewe. Basi baadaye wakatoka kutembea ili kurefresh mind na kuweka akili ikae sawa, na Sohee akamwambia Sunwoo, natamani kula chocolate. Basi Sunwoo akampeleka hadi supermarket na kumnunulia chocolate. Sohee akafurahi sana, akampa na Sunwoo aonje, lakini Sunwoo akagoma na kusema ina sukari sana, siwezi kula. Kesho yake Sohee akafika kwa bosi wake ambaye ni producer Kamuu, na Sunwoo akamsindikiza. Basi Kamuu akawapatia vinywaji, lakini alimpa Sohee vinywaji ambacho Sohee huwa hapendi kutumia. Basi Sunwoo akambadilishia na kumpa vinywaji chake, na yeye akachukua vinywaji cha Sohee, Kamuu akiwa anashuhudia. Kisha Sohee akawa ana discuss kazi na Kamuu kwa ukaribu. Sasa Sunwoo kuwaona wapo karibu akachukia, akanywa vinywaji vyote, kisha makusudi akaanza kupiga kopo na kusababisha kelele. Si unajua wivu wa mapenzi. Sasa Sohee akashangaa, hakujua Sunwoo ana shida gani, lakini producer Kamuu akagundua kuwa huenda Sunwoo anampenda Sohee. Basi wakawa wanarudi nyumbani. Sasa wakawa wanabishana. Sohee hakujua kwa nini Sunwoo alifanya vile na alikuwa kwa bosi wake. Sunwoo akamind, akashuka kwenye gari na kusepa akiwa kachukia, kisha akaelekea ofisini studio, akawa anamfikiria sana Sohee. Haikupita muda, Sohee akamfuata na kumpa maua na zawadi kama kumwomba samahani. Hafu unaambiwa ni urafiki tu. Noma sana. Kisha wakaamua kwenda supermarket kununua baadhi ya vitu vya nyumbani. Sasa wakati wanapita, Sunwoo akaziona chocolate ambazo Sohee anapendaga, akazinunua kwa siri. Basi baadaye wakiwa nyumbani, mara ghafla mama wa Sohee akafika na kuwakuta wapo wawili. Sohee akashtuka, akasema, mama, usituelewe vibaya, tupo kwa ajili ya kazi tu. Lakini mama yake hakusema kitu na akataka kujua ukweli kwa njia yake mwenyewe. Basi akamuita Sunwoo mezani, kisha akaweka telecard. Sasa hizi kadi hazidanganyi. Kitu unachokiwaza na kufikiria akilini na moyoni, tele kadi zinasema ukweli. Basi mama wa Sohee akamwambia Sunwoo achague kadi. Sunwoo akafanya hivyo. Mama wa Sohee kuangalia kadi akajua kuwa Sunwoo kuna mtu anampenda. Kufungua kadi ya pili ilikuwa ni True Heart, na ya tatu kuangalia, mama wa Sohee akamwangalia sana Sunwoo. Sohee moyoni akawa anaomba mama yake asije akasema kitu. Kisha mama wa Sohee akachukua vitu vyake, lakini kabla hajaondoka akamkabidhi kadi ile ya tatu Sunwoo, kisha akamwaga na Sohee akaingia ndani. Basi Sunwoo akafurahi sana kuona hata mama wa Sohee ni mkarimu na tayari alishajua kuwa anampenda binti yake, lakini Sohee bado hajajua maskini. Yeye anahisi ni urafiki wa kawaida tu, na Sunwoo anaogopa kumwambia ukweli kuwa anampenda, kwani anahofia hata urafiki wao unaweza haribika. Akaona ni heri kukaa kimya kwa sasa.
Leo usiku Sunwoo akiwa bafuni, simu yake ikawa inaita na alikuwa ni rafiki wa Sunwoo. Sohee akapokea. Sasa rafiki wa Sunwoo alikuwa anataka Sunwoo amtumie baadhi ya maifile ya picha. Kama unavyojua Sunwoo ni mpiga picha, basi Sohee akaamua kumsaidia. Akafungua laptop na kutafuta hayo maifile ili atume. Sasa wakati akiangalia akakutana na faili moja lililokuwa limeandikwa Sohee ambalo ni jina lake. Akashangaa kidogo, akaamua kulifungua. Aisee, hakuamini, akakutana na picha zake za kutosha tokea walipokuwa marafiki na Sunwoo, picha za moment mbalimbali. Basi akajikuta na tabasamu mwenyewe, akaendelea kuziangalia kwa ukaribu zaidi, lakini baadaye furaha yake ikatoweka baada ya kuiona picha moja ya mwanamke mmoja ambaye huyo mwanamke hapo zamani ashawahi kuaga kama mpenzi wa Sunwoo. Akabaki anaiangalia. Wakati huo huo Sunwoo naye akawa anatoka bafuni, akafika na kumwona Sohee yupo na PC yake, wakawa wanaangaliana bila kuongeshana. Basi Sunwoo akaanzisha maongezi kuvunja ukimya. Haraka Sohee akatoa zile picha kisha akamuuliza, mpenzi wako anaendeleaje? Lakini Sunwoo akakotezea na kubadili mada. Sasa Sohee akajawa na maswali, Sunwoo ananipenda mimi au yule mwanamke? Akachanganikiwa hadi ile mistari ambayo tayari alishaanza kuiandika akaona haina maana na kuisambaratisha. Kang Woo akamwambia, siku mbili tatu hizi umekuwa tofauti sana na kawaida. Huku nako Sunwoo akapata habari njema kuwa maombi yake katika kampuni moja kubwa la upiga picha yamekubaliwa, na sasa Karibuni anaweza kuanza kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kazi, lakini moyoni akawa anamfikiria Sohee, nikiondoka nitamwachaje Sohee mwenyewe? Basi baadaye akamletea Sohee zawadi ya maua kama kumwomba msamaha kwa kilichotokea jana. Kisha akaamua kujibu swali alilomuuliza, akamwambia yule mwanamke alikuwa mpenzi wangu miaka 8 iliyopita, lakini je, vipi kama rafiki yako alikuwa anakupenda toka miaka 10 iliyopita na hajawahi sema, ungefanyaje? Sasa Sohee akachanganikiwa, naye kuna muda anaona kama anampenda Sun Woo, lakini bado hajielewi. Basi akaamua kwenda kupata ushauri kwa rafiki yake. Rafiki yake akamcheka na kumwambia, mbona sisi tunajua toka muda kuwa Sun Woo anakupenda na mnafaa kuwa wapenzi, ni wewe tu ulikuwa hujatambua bado, ila sisi wote tunajua. Sasa Sohee akasema, mimi na Sun Woo tumekuwa marafiki zaidi ya miaka 10 na tumezoeana. Naona kuwa wapenzi ataniogopesha na nitakuwa namuonea aibu kila siku. Sasa Sohee akagundua kuwa Sun Woo anapanga kumwambia ukweli kuwa anampenda. Basi akawa anaogopa na hata usiku hakulala, akawa anahofia itakuwaje kesho asubuhi na mapema anapotoka kwenda kazini, akawa na nyata ili asionekane. Kufika sebuleni hakumuona, akashusha pumzi, lakini mara alipotoka nje akashtuka. Sun Woo alimuita. Basi akajua Sun Woo anaenda kumwambia anampenda, lakini Sun Woo akamwambia kuna baridi sana leo, kwa nini hujavaa skafu? Basi bila kuuliza akavua skafu yake na kumvalisha Sohee. Basi Sohee akaona afadhali, maana alijua Sun Woo anaenda kumwambia anampenda. Lakini anapotaka kuondoka, Sun Woo akamwita na kumuuliza, je, leo utarudi saa ngapi baadaye? Sohee akajua huyu atataka kuniambia ananipenda. Akamwambia leo nina kazi nyingi, nitachelewa kurudi, hata dina nitapata huko huko. Kisha akaondoka haraka haraka. Basi kazini leo Sohee akawapongezwa na pia akatambulishwa kwa msanii mkubwa Shen Jun, na baadaye kukawa na party ndogo. Producer Kang Woo alikuwa kakaa karibu sana na Sohee na akawa na proud sana mbele za watu kuwa anafanya kazi vizuri sana. Sohee akashangaa kuona ni kama mkuu wake anamjali sana. Basi baada ya party wakawaaga wageni waliofika, kisha producer Kang Woo akabakia na Sohee akamwambia kuna restaurant pembeni karibu hapa, unaonaje twende tukapate red wine? Sasa hii wine kuwa hapendi, lakini akaamua kukubali, asingeweza kukataa ofa ya mkuu wake wa kazi. Basi wakatoka na kuelekea hadi restaurant. Huku nyumbani maskini Sun Woo alikuwa akimsubiri sana Sohee. Akaichukua zawadi moja ya mdoli ambayo alihitaji kumpa Sohee miaka 8 iliyopita, lakini hakufanikiwa kumpa. Basi leo akaamua lazima nimweleze ukweli kuwa nampenda Sohee. Basi akachukua simu na kumpigia Sohee mara kadhaa, lakini maskini simu haikupokelewa. Basi Sun Woo akamfuata studio, akachukua taksi na kufika jirani na studio, lakini maskini ile akipita mtana huu kwa bali akamwona Sohee yupo na producer wake wanakunywa wakipiga story. I say, unafikiria Sun Woo anamfikiriaje Sohee? Amempigia simu hajapokea na akachelewa kurudi nyumbani kwa sababu yupo anakunywa na Kang Woo. Kumbuka anampenda toka miaka 8 iliyopita hadi leo, ingawa bado hajamwambia. Na je, inakuwaje? Maana kaambiwa Sun anatakiwa kuanza safari za nje ya nchi, atawezaje kumwacha Sohee mwenyewe? Pia huyo mwanamke ambayo inasemekana alikuwa mpenzi miaka 8 iliyopita yuko wapi? Haya ni maswali ambayo majibu yake yote utayapata katika sehemu ya pili ya stori yetu kali sana. Basi kama we ni mgeni katika familia hii ya John Recap